Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba. Kama unavyojua klabu ya Simba imetoka kufungwa mechi, imetoka kufungwa mchezo uliopita, ambapo sasa Simba imebakisha mchezo mmoja na ligi hii inaisha Jumatano, ambapo timu zote pia zitamaliza michezo yao Jumatano. Michezo yao itamalizika Jumatano. Sasa kubwa zaidi tunaangazia hapa klabu ya Simba ambao Simba wao hawana kocha mkuu sasa hivi. Kocha ambaye yupo pale ni kocha msaidizi ambaye ni Sulemani Matola. Sasa tunakwenda kutizama, je, Simba wanamtaka kocha gani? Je, ni kocha gani ambaye anatakiwa kuja Simba? Kocha wa aina gani? Lakini pia ni majina ya wakocha wakubwa kina nani ambao wanatakiwa na klabu ya Simba? Baki nami, naitwa Elisha Pius, tuwe pamoja. Sasa usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Na pia ukisha subscribe unabonyeza alama kengele ili uweke notification on, kwa kuwa tunapokuwa tunaweka taarifa basi moja kwa moja unapatiwa katika simu yako. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, ukaenda kule Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, lakini pia unaweza ukasearch jina lingine hapo Real TV.online, na pia Twitter tunapatikana kwa jina la @RealTV, pamoja na Facebook unatumia jina la Real Media. Sasa nisikuchoshe, moja kwa moja twende kwenye taarifa kamili. Tunakwenda kutizama makocha ambao wanatakiwa na klabu ya Simba baada ya kumfukuza Pablo Franco. Sasa kabla tujaenda hapo, nikukumbushe kwamba Pablo Franco alitokea wapi. Pablo Franco yeye ni kocha kutoka pale nchini Spain, lakini katika career yake ya ukocha alishawahi kuwa kocha pia kule Spain, lakini alikuwa kama mchambuzi wa mpira, yani football analysis katika klabu kubwa duniani, klabu ya Real Madrid alikuwepo pale. Sasa Pablo Franco alichukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa ambaye alifukuzwa katika klabu ya Simba na alifukuzwa baada tu ya kutolewa katika kombe la Champions League dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Madagascar. Hii ni timu kutoka pale Madagascar ambapo Simba aliweza kucheza na aliweza kutolewa katika kombe hilo la klabu bingwa. Baada ya hapo Pablo Franco aliweza kushika mikoba na kuiongoza Simba katika kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu, ambapo shirikisho alipangwa katika hatua makundi, ambapo timu alizokuwa nazo ilikuwepo RS Berkane kutoka pale nchini Morocco, timu kutoka Niger pale US Gendarmerie, lakini timu nyingine kutoka Ivory Coast ASEC Mimosas. Simba mchezo wake wa kwanza akiwa chini ya kocha Pablo Franco katika kombe la shirikisho walicheza na ASEC Mimosas jijini Dar es Salaam, ambapo waliweza kupata ushindi wa bao 3-1, lakini goli moja la kutoka ASEC Mimosas lilifungwa na Msenegali ambaye ni Aziz Ki ambaye anatakiwa sana na klabu ya Dar es Salaam Afrika, ambapo kuna tetesi kwamba mchezaji huyo tayari ameshakubaliana na Yanga, kwa hivyo msimu ujao atacheza katika klabu ya Yanga. Hizo ni taarifa ambazo tetesi, hatuna uhakika kama zinaweza zikawa za kweli. Mechi ya pili Simba aliweza kucheza na US Gendarmerie pale nchini Niger, ambapo wao pia waliweza kutoka sare ya goli 1-1. Goli la Simba likifungwa dakika za mwishoni na Bernard Morrison ambaye mchezaji huyo sasa hivi kuna tetesi kwamba huenda akaondoka klabuni hapo. Mchezo wa tatu walicheza nchini Morocco, Simba chini ya kocha Pablo Franco, ambapo waliweza kufungwa Simba bao 2-0. Mchezo wa nne wakacheza nyumbani kwa Mkapa, ambapo walicheza na Berkane mechi ya marudiano, ambapo Simba aliweza kushinda bao 1-0. Mchezo wa tano walicheza ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo Simba walipokea kichapo cha bao 3 kutoka pale katika klabu ya ASEC Mimosas. Sasa hapo Pablo Franco pia alikuwa kwenye bench katika mechi hiyo, maanake alikuwa ni kocha mkuu bado anaendelea. Alivyorudi mechi ya sita Simba aliweza kucheza kwa Mkapa, walicheza na Justin Damalini ambapo Simba aliweza kushinda bao 4-0 na kufanya sasa kufikisha alama 10, ambapo ikiwa nyuma dhidi ya Berkane ambao wao pia nao walikuwa na alama 10, lakini magoli ya kufungana pamoja na mechi za kufungwa kati ya Berkane na Simba, Simba wao walifunga magoli mengi, kwa maana kwamba magoli mawili, wao walipata goli moja. Kwa hivyo Berkane aliongoza kundi na moja kwa moja ikaenda katika hatua ya robo finali ambapo Simba aliweza kupangwa na timu kutoka South Africa Orlando Pirates chini ya kocha Pablo Franco. Simba aliweza kupata ushindi wa bao 1-0 hapa kwa Mkapa, mechi ya kwanza ambapo walicheza, na mchezo wa pili walicheza pale nchini South Africa ambapo Simba waliweza kwenda mpaka dakika 64 ambapo mchezaji wao Chris Kope Mugalu aliweza kupewa kadi nyekundu, ambapo dakika 65 Orlando Pirates waliweza kupata goli na kufanya mchezo huo kuwa kwa aggregate kwa sasa goli 1-1, ambapo sasa mchezo huo ukaendelea mpaka dakika 120, lakini baadaye wakaja kwenye penati ambapo Simba waliweza kutolewa kwa njia ya penati. Hiyo ndo safari ya Pablo Franco katika kombe la kimataifa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwenye ligi hakufanya vizuri sana, kwani tumeona kuna sare kadhaa alifungwa pia. Moja kati ya mechi ambazo alifungwa pale Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar ambapo aliweza kufunga Simba. Lakini kuna mechi zingine ambazo aliweza kutoa draw, mfano tu ni kama Mtibwa Sugar ambapo aliweza kutoa draw na Simba imeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Na kingine zaidi ni kwamba Pablo Franco aliweza kufungwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambapo goli likifungwa na Faisali, ambapo mchezo huo ulikuwa ni katika ngao, ulikuwa katika kombe la shirikisho kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA ya hapa kwetu tunaita hivyo, ambapo Simba aliweza kufungwa pale jijini Mwanza. Kwa hiyo aliweza kutolewa katika kombe hilo, ilikuwa nusu finali. Hiyo ndio ilikuwa safari sasa fupi tu ya Pablo Franco. Kuna mechi nyingi ambazo amekuwa kocha mkuu ameendesha, lakini tumekutajia mechi chache tu ambazo Pablo Franco alikuwa kocha. Sasa baada ya kuondoka Pablo Franco, tumeona pia mkurugenzi mtendaji Barbara Gonzalez ambaye amekuwa akikutana na baadhi ya makocha kuweza kufanya interview na kuweza kujua nini ambacho angefanya akiwa kama kocha mkuu. Sasa kuna majina mawili ambayo tumeyapata ambayo kuna uwezekano mmoja wapo akatangazwa kuwa kocha mkuu. Mtu wa kwanza huyu anaitwa James Kwasi Appiah. Huyu ni raia wa nchini Ghana, ana umri wake amezaliwa tarehe 9 Agosti mwaka 1959, ana umri wa miaka 63. Nafasi kama kocha. Habari za uhakika ni kwamba kocha huyu mkubwa barani Afrika ni moja kati ya makocha watatu walioingia tatu bora kwenye usajili wa Simba, usahili wa Simba kurithi mikoba ya Pablo Franco Martin. Kwasi mchezaji na kocha mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars, Kwasi amepigwa chapuo na kupewa nafasi ya kushinda nafasi hiyo. Ana CV kubwa kama kocha na mchezaji. Huyu wanamfahamu sana, alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ghana. Huyu ni kocha wa kwanza, lakini kocha wa pili ambaye naye amepigwa chapuo, kocha wa pili ambaye amepigwa chapuo ni kwamba huyu anaitwa kocha huyu ni kocha wa Uholanzi na mchezaji wa zamani wa kulipwa Jan Olde Riekerink, miaka 59, ametuma ombi la kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba na hii imethibitika kuwa ametuma hivyo. CV yake Jan imetumwa kwa mjumbe wa bodi ya Simba Bwana Muruma Ngalambi. Anapanga kuleta kocha wa makipa na Orlando Pirates Sijag Wonderberg pamoja naye iwapo atapewa kazi hiyo. Jan aliwahi kufundisha vilabu kama timu ya vijana ya Ajax, Kaya Genk, Porto, Galatasaray na Cape Town City. Kwa hiyo ni kocha mkubwa kama unavyoweza kuona, kafundisha timu ya vijana ya Ajax, Kia Genk kutoka pale Ubelgiji, Porto kutoka Ureno, Galatasaray kutoka Uturuki na Cape Town City kutoka South Africa. Kwa hiyo naye ni kocha mkubwa kama nilivyo kutajia hapo. Kwa leo hatuna cha ziada. Hii ni Lini Mia. Bye bye. Tukutane katika wakati mwingine tuweze kuona je, ni kocha kutoka Ghana ama ni kocha kutoka Uholanzi ambaye atatambulishwa katika klabu ya Simba au unaweza kuita wana Msimbazi. Bye bye.